Nafahamu mwaka huu kwa wilaya yetu ya Tarime ndio nasema ni mwaka ambao watu wanafanya tohara. Sasa tohara hizi tunaendelea kusisitiza ziwe salama. Mwaka jana kuna bwana mmoja Ngariba tulimkamata hapo Nyamwaga, ana visu 8 na ametairi watoto 200. Tunahitaji hawa watu watambue kwamba ni muhimu sana kulinda afya za watoto wetu na vijana wetu kwa ajili ya kizazi cha baadaye. Lakini sio hiyo tu, kuna mmoja mwaka jana aliyekuwa anaendesha shughuli za tohara, yeye mwenyewe ni mgonjwa wa UKIMWI. Sasa mwaka huu ni lazima hao wote wanaoendesha tohara tuwatambue, na tunataka kuelewa wanafanyia wapi na wapate mafunzo ya kuweza kufanya hizo tohara salama. Sisi hatukatai mila, lakini mila zile zinazokwenda kinyume na haki za binadamu hatuzitaki. Swala la ukeketaji lenyewe limepigwa marufuku kabisa. Kwa hiyo tutakao kutana nao wanafanya shughuli hizo, tutaenda nao mbele ya sheria ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake.
Maadhimisho haya nje ya mgodi ni kwa sababu tunafahamu maambukizi haya yanaumiza zaidi vijana chini ya umri wa miaka 14, 15 mpaka 18 mpaka 24 ndio waathirika wakubwa katika janga hili. Na ukiangalia jamii yetu iliyotuzunguka ambayo ina wachimbaji wadogo wadogo, kuna ambao wanafanya kazi na sisi, wale ambao wameshafikisha miaka 18, kwa maambukizi yanakuwa yanaweza kuwa ni makubwa zaidi kwa sababu ya ule mwingiliano wa vijana kwa ujumla. Ni kwamba tumeona kwa mara yetu ya kwanza kati ya miaka 10 ambayo tumekuwa tukifanya hii ndani ya mgodi, basi mwaka huu tukaamua kwamba tutoke nje. Hii ni initiative ambayo imefanywa na madokta wangu ambao nafanya nao kazi, ambao ndio waliofikiria kwamba kwa nini mwaka huu tusifanye nje, kwa nini mwaka huu tusijaribu. Mwanzoni tulisita kidogo, lakini tukaongea na uongozi, uongozi ukatukubalia, ukatupa fungu ambalo tulikuja kwa ajili ya kufanya hii. Sasa tukawatumia Kemanyaki Youth Group kwa sababu ile ni group la vijana wanaongozwa na wana uongozi wao. Basi tuliona uongozi wao kwamba tunataka kufanya kitu fulani kwa ajili ya vijana ambao mnawaongoza, nao wakatukubalia, nao ndo walioratibu kila kitu kilichofanyika hapa uwanjani. Mapungufu yanaweza kuwa yapo, lakini mapungufu tunajifunza kutokana na mapungufu pia ambayo nafikiri waliokuwepo viongozi watakuwa wametusamehe kwenye yale mapungufu ambayo yalijitokeza. Yale ambayo tutayachukua kama changamoto tunakwenda kuyaweka vizuri, na tunaahidi kwamba mwakani tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari tumeshajua mapungufu yako upande upi na nini ambacho tunatakiwa kukifanya.